Okay, asante sana. Kwanza niseme natambua kazi kubwa ambayo inafanywa na nyinyi katika wilaya ya Chamwino katika vijiji vitatu vya Mahama, Nzari na Manchali. Kwa hiyo mabadiliko haya ya tabia ya nchi yameenda moja kwa moja kuathiri shughuli za kiuchumi wanazofanya wananchi wa wilaya hii. Wananchi wanakuwa hali haiendi vile ambavyo wanatarajia. Kwa mfano, mvua hainyeshi ile ambayo wanaitarajia itanyesha.
Tujifunge vibwebwe jamani, tupigane, tupigane na huo ukame.
Vita ni vikali, wananchi tusidharau.
Vita hiyo, tujifunge vibwebwe jamani, tupigane, tupigane na huo ukame.
Hajui. Kwa hiyo mkulima kama mkulima na yeye ajaribu kuwa makini kutumia mbinu bora za kisasa, hasa atumie kumwaga mbolea shambani, atumie mbegu za kisasa na pia alime, yani kwa kuzingatia mvua zile, yani mazao yanayostahimili ukame.
Ya ukame, tupande mazao yanayo kuvumilia ukame.
Jamani, tupande yanayoweza.
Tatu. Lakini jinsi nilivyofundishwa na hawa watu wa Kilimo Hai, kumwaga mbolea, kupanda kwa mashimo, kupalilia kwa wakati, mwaka huu nimepata chakula kingi ambacho kinaweza kutosheleza kulisha familia yangu yote mpaka mwezi wa 6.
Jamani, ya kwanza he,
Ya kwanza umwagaji wa mbolea ya samadi, ya pili kuweka matandazo, ya tatu kuchimba makinga maji, ya nne ubora wa mazao.
ya pili kweli, kuchimba, ya nne
Huko nyuma tulikuwa tunachoma mabua, hatuchimbi makinga maji, lakini baada ya elimu hii kuja, tayari masalia ya mazao shambani hatuchomi moto. Kwenye mashamba ambayo ya mteremko tunachimba makinga maji. Kwa hiyo tunashukuru sana elimu tuliyopata ya kwenye mradi wa mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mazao tuliyokuwa tunapata huko nyuma,
Hekari 3 kwa gunia moja, lakini kwa sasa baada ya elimu tunalima hekari 1 kwa gunia 5.
tunalima
Baada ya vipato kuongezeka, watoto tunasomesha shule, na mahitaji nyumbani yanapungua, ugomvi wa mama na baba kwenye nyumba, kwa kweli inarahisisha sana, mahitaji yanakuwa yapo.
Serikali inataka tuwezeshe hata hela tu atukopeshe, kwa sababu ile hela inaweza nikafanya kitu kikubwa. Nikalima kwa ng'ombe, kwa sababu wengine sisi hatuna ng'ombe. Na kodi ng'ombe zinakuja zinanilimia kazi zangu ngapi, namlipa baadaye. Najua na huko mbele kwa mbele.